Yes, I Junior Boy behind the camera. Mimi naitwa Nadi Daddy Charity, wananitaga Wiz na Junior. And of course leo nipo na session na wanangu matrainer kutokea hapa Fay Heroes. Tutakwenda kuzungumza nao kujua maisha yao halisi na vile ambavyo wanavipitia kwenye safari yao nzima ya maisha. Kutokea Tabora, Mboka Manyema, huyo hapa Mnyamwezi kabisa. Inakuwaje?
Shwari kabisa bro.
Kama kawa.
Fresh.
Hivi kwa nini watu wa Tabora mara nyingi mmekuwa yani ule Unyamwezi kama mmeunasibisha kwenu yani?
Ah, kwa sababu kwanza mtu aliyefikiria tu kwanza Mnyamwezi, yani aliyefikiria kutuita sisi Wanyamwezi tayari ilikuwa unyama. Tayari automatically sisi tukawa Wanyamwezi, na ndio maana unakutana na vitu kama vitu unasikia Mboka Manyema, yani unasikia kuna majina fulani hivi, yani wewe mwenyewe lazima useme Unyamwezi, alafu watu wa kule wote tumepoa. Unajua, yani hatuna mapepe.
Alafu mnajikubali sana yani.
Ah, sana, kwa sababu kule, hebu fikiria Mwarabu alipotoka katoka huko kafikia pale kwa mama zetu. Kwa hiyo lazima tujikubali.
Au sio?
Yeah.
Alright, inasemekana usafiri mkubwa sana upande wa Tabora pale ni baskeli.
Kabisa, hujakosea.
Yeah.
Watu wengi wanatumia baiskeli.
Why?
Ah, nafikiri kwanza sehemu nyingi pale zinafikika, ziko mbalimbali. Alafu baiskeli sisi ilikuwa kama ndo usafiri wa kwanza uliokuwepo kabla ya magari na nini. Hata sasa hivi bado baiskeli zinatumika sana na bado zinapendwa sana.
Alright. So unaweza kukuta mtu akakodi kabisa baskeli, yani anatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Yaani hiyo hata nikirudi leo mimi nyumbani bado tunafanya hivyo. Tunaenda kodi baiskeli na sana sana zinazotumika baiskeli pale unakuta baiskeli ambazo hata huko hazitumiki. Phoenix ambazo mtu unakuta hadi zimefungwa kiti cha abiria bado sana zinatumika.
Alright.
Na ndio maana mimi nimekuwa mpaka mfanyaji mazoezi au mwalimu wa mazoezi kutokana na inspiration ya kule.
Oh yeah.
Kule tumekuwa tukifanya mazoezi, kwa mfano vitu vingi ambavyo viko katika mazoezi ni tumeanzia sisi kuvifanya nyumbani, kuendesha baiskeli, kupanda miti, kufanya pull ups sehemu mbalimbali. Yaani ni vitu ambavyo tunafanya. Ndio maana unakuta watu wa Tabora ni majiant wenye nguvu, vyakula tunavyokula healthy.
Au sio?
Yeah.
Oh yeah.
Yeah.
Tuhadithie kidogo safari yako kutokea Tabora, Mboka Manyema mpaka unafika Dar es Salaam, especially unafika Fay Heroes.
Ah, bwana, kwanza safari haikuwa rahisi. Nisiseme uongo, safari haikuwa rahisi kwa sababu ni watu ambao tumetokea kijijini, yani tumekulia kijijini, wazazi wetu walikuwa kule Tabora. Kwa mpaka nahama kuja huku kwa ajili ya shule. Kuja huku tumesoma, baada ya kusoma nikaanza kujihusisha na habari ya mazoezi. Kwa historia tu fupi, nimesomea masuala ya mazoezi kwa sababu ni kitu ilikuwa passion, napenda. Nilikuwa napenda vile kunyanyua vyuma, kujifunza masuala ya kuwapunguza watu, kujua balance diet, nikaenda shule kabisa. Lakini mpaka nikaanzisha sehemu yangu ya mazoezi, nikawa nawakimbiza watu, kuwaweka makundi makundi kwenda sehemu za bichi kufanya mazoezi, na ndipo nilipokutana na bosi wangu na hata yeye akaniamini, unaona, na kuweza kufanya kazi tangia mwaka nadhani tumejuana tangia tuna miaka mingi, miaka mingi, yeah.
Alright.
Yeah, mpaka niko hapa Fay Hero ni kwa sababu ya kupenda passion ya kitu ninachokifanya. Yeah.
So maisha yakoje so far Fay Heroes?
Ah, maisha kwa sasa tunasema tumejipata.
Alhamdulillah.
Kaka, alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Sema tulipotoka mpaka tulipofika, ujue kutoka Mboka Manyema maisha yale mpaka sasa hivi tuna familia, mpaka sasa hivi tunaishi sehemu zetu ni kutokana na Fay Hero na watu ambao tunawafundisha. Kwa kweli, kwanza kuaminiwa na watu wengi, kufundisha classes kama zile ambazo tunafanya, watu wengi wakatuamini na wakakufuata. Ya, na inatupa platform kubwa. Kwa mfano kama hapa tunaongea katika Fay TV, ni platform kubwa. Unaona watu wengi wanatuona, watataka waje Fay Hero, lakini kuwafuata majumbani vile vile. Yeah, yani platform kubwa. Fay Hero imetubadilishia maisha.
Oh yeah.
Yeah.
Alright. Kuna hii saga inazungumzwa kwamba matrainer nyie mnatembea sana na wake za watu. Hii wewe ushawahi kukutanaga nayo hii?
Bwana, katika tasnia ya kukua kuwa, wakati tunakuwa kuwa katika kujifunza katika mazoezi, kuna mieyusho ya wake za watu pia unakutana nayo. Ni kawaida kwanza kuleta mazoea na mke wa mtu ukiwa kama trainer, kwa sababu wewe lengo lako kumbadilisha na yeye unakuta mume wake yuko bize, kwa hiyo unamkea zaidi ya mume wake ambavyo alivyo. Kwa hiyo unajikuta sometimes ule ukaribu inaleta noma na mume. Tushawahi kupigiwa mpaka simu, bwana wewe kaa mbali na mke wangu. Lakini hiyo yote ni sehemu ya kujifunza na mpaka sasa unajua jinsi gani ya kuishi na hawa wake za watu, kutoleta mazoea zaidi, lakini kumfanya kumwekea tu msisitizo wa ratiba kamili kwamba unatakiwa kesho uje, kumpush aje mazoezini, lakini usiweke mazoea zaidi.
Leo hii hata mimi nikiona trainer anaweka mazoea na mke wangu, kwa kweli nitamind. Kwa sababu sio kitu kizuri kuweka mazoea na mke wa mtu. Wewe unachotakiwa kumfundisha na kuhakikisha ratiba yake anafuata vizuri, kwamba kesho njoo, lakini sio kuchukua namba za simu kuanza kumtumia message, umeamkaje? Ah, umeamkaje?
Oh, yeah?
Sio ya.
Okay, na okay, umezungumza hapo kuhusiana na hiyo issue ya wake za watu.
Naam.
Wewe unazingatia nini unapokuwa, niseme, personal trainer wa mtu mwanamke? Kuna vitu gani unazingatia? Ni lazima umfahamu mtu wake au inakuwaje?
Ah, cha kwanza inakuwa communication mimi na yeye. Tuna communicate vipi? Yeye kwa mfano mimi nimekuja kufahamiana naye, hajanitambulisha mume wake kama ameolewa na nini. Sina haja sana ya kuvijua vitu vyake vya ndani, kwa sababu nikitaka kujua vitu vyake vya ndani maana nataka undani wake sasa. Lakini kitu cha muhimu zaidi cha kuzingatia ni communicate mimi na yeye. Kwa mfano kama age yake ni ndogo zaidi yangu, mimi nitamuita mdogo wangu. Kwa mfano age yake yeye ni kubwa zaidi yangu mwanamke, mimi nitamuita dada yangu. Na kama kwa mfano age yake ni kubwa zaidi, mimi nitamuita mama. Nikimuona mzee basi nitamuita bibi. Ile tayari communication ya mimi na yeye tushaitana majina ambayo yametuzuia sisi kwenda sehemu nyingine. Kwa kila nikimuona nitamnyenyekea dada, mama, mdogo wangu, bibi. Kwa ile nampa heshima yeye tusiweze kufika sehemu nyingine. Kama atatokea atanitambulisha mume wake itakuwa vizuri zaidi. Lakini kwanza communication mimi na yeye tunaitanaje, tuna treat vipi mimi na yeye. Hiyo ndio kitu cha kwanza kabisa.
Alright. Na ni kweli kwamba mnatongozwa sana na wanawake?
Kutongozwa kweli hatukatai, ipo, lakini kwa sababu wanawake anatongozwa, mwanaume pia vile vile unaweza kuwa na mvuto kwa mwanamke ikafata hivyo, au nyinyi au mkapelekea mazingira ya nyinyi kuweza kuwa karibu, lakini si kwenye sio kwa matrainer tu au gym tu, sehemu mbalimbali unaona, kwa hospitalini hiyo ipo kila sehemu.
Yaani nyie inakuwa sana kwa sababu ya miili yenu imekuwa attractive na nini?
Kwa kweli, kwanza sisi tunatakiwa tuwe na miili mizuri. Yaani hilo hatuwezi kukataa. Yaani trainer usipokuwa na mwili mzuri unazingua. Kwa sababu trainer unabidi uwe cha kwanza mvuto kwa yule anayekuja aamini kwamba mimi naweza nikafika pale. Mimi naweza atamani kuwa bora kama wewe, uwe mwenye afya, uwe mchanga, unajua unafanya kuwaelimisha watu. Kwa hiyo lazima sisi tuwe inspiration. Kwa hiyo kutamaniwa au kutotamaniwa sisi ni haki yetu. Yaani hata mwanaume mwenzangu anitamani, aniangalie, aseme mimi nataka kuwa kama yeye. Lakini ikifika kwenye swala amekuja kukutongoza au amekuja kukuapproach, lazima uwe na misimamo yako na misingi yako, kwa sababu mwisho wa siku utaharibu kazi na hauwezi kuendelea tena kuwa trainer, utakuwa umejidisqualify kuwa trainer.
Oh yeah. Swali la mwisho. Kuna siri gani kati ya marasta na kufuga rasta na kujiweka ama kupendwa na wazungu?
Aha, kwanza rasta ni jambo la uhuru. Yaani umeweka rasta maana yake uko huru tunamaanisha. Alafu uhusiano na wazungu ni kana kwamba mzungu anapenda culture, anapenda natural ya mtu, anapenda uhalisia wa mtu. That's why kwanza pia nywele za kwetu na za kwao ziko tofauti, ni kitu cha kwanza ambacho anaweza kukipenda. Kwa hiyo ni kawaida wao wakivutiwa na mtu mwenye rasta ni kitu cha kawaida, kwa sababu wamependa culture, wamependa uhuru wake, wamependa asilia yake, wamependa nywele zake ziko tofauti na zingine. Hiyo ni kawaida. Sasa inategemea na hobi yangu mimi. Je, nampenda mzungu au mimi sipendi? Au mimi nimechagua kuwa na maisha gani? Kama mimi nimechagua kuwa na wife wa kawaida, nitakuwa naye wa
So far wewe vyakula vyako na wazungu ni vyakula vyako?
Mimi bwana, mimi sina vyakula. Mimi naamua, nikiamua kuoa naoa.
Yaani vitu unavyovipenda yani ni moja kati ya ndoto zako kusema
Sisi kwanza nikwambie ndugu mtangazaji, sisi wa Tabora tunapenda wanawake weupe. Sifa yetu.
Ushanijibu.
Ushajibu hapo.
Ah, kwa hiyo pia unapenda wazungu.
Ah, lakini sipendi wazungu, napenda mwanamke mmoja Mweupe.
mweupe. Au sio?
Yeah.
Lakini mzungu sio mweusi.
Ah, mzungu sio mweusi kaka. Kwa hiyo obviously atakuwa mweupe tu.
Hayo noma. Tuingize kwenye MIYEYUSHO. Umeniambia jina lako halisi ni nani?
Kelvin Richard.
Hivi jina lako lina tarakimu ngapi bro?
Ah, na tarakimu nne kwa haraka. Nne, yani lile Kelvin Kelvi.
Jina lako lina tarakimu ngapi bro?
Ah, lina tarakimu tano.
Eh?
Tano.
Hebu hesabu vizuri bwana.
K E L tatu tayari, V I N sita hivi.
Sita tena?
Eh.
Sio tano?
Ah, ziko sita.
Hebu tuanze kuhesabu. Tarakimu ya kwanza inaitwaje?
K.
Ya pili?
E.
Ya tatu?
L.
Ehe.
V.
Ehe.
I.
Ehe.
N.
Tarakimu ni namba.
Ah, tarakimu ni namba. Oh,
Ah, umevaba mshikaji wangu.
Noma sana.
Oh yeah?
Yeah.
Eh, bwana tunafunga macho alafu tunatambua noti.
Eh, bwana.
Uliniambia bwana. Uliniambia kwamba hii huwezi kuikosa.
Sisi watu wa Tabora, sisi kule tunalima karanga, kwenye fedha tuachie Wachaga. Ngoja nijaribu.
Au sio?
Eh, ngoja nijaribu.
Funga macho yako bwana. Funika macho yako. Nyosha mikono yako mbele. Funga kabisa, kaza. Kevin, usiangalie. Ah, mbona kama unaangalia? Ah, tuibie, nataka uniambie hizi shilingi ngapi?
Ngoja nichambue moja moja. Ai bwana, nitaonekana Mchaga sasa. Eh? Nitaonekana Mchaga. Bwana kameramani, hii ni shilingi 2000. Hii ni shilingi 1000.
Eh bana, amefanya vice versa mshikaji. Umekosa. Yaani 2000 onyesha buku. Umekosa.
Itakuwa mkono umeshika vibaya.
Au sio? Eh bana, tunaenda challenge yetu ya pili, au sio?
Ndio.
Ah, nataka uniambie, sawa eh? Protocol, practical, Fay Heroes promotion. Mara tatu. Protocol, practical, Fay Heroes promotion.
Protocol, practical, Fay Hero promotion. Protocol, practical, Fay Hero promotion. Protocol, promotion.
What?
Eh bwana, noma.
Au sio?
Eh, noma.
Twenzetu ile ile bana.
Yeah.
Ng'ombe yupo nyuma ya ngoma mara tatu.
Ng'ombe yupo nyuma ya ngoma. Ng'ombe yupo nyuma ya ngoma.
Haraka haraka.
Ng'ombe yupo nyuma ya ngoma.
Eh bwana Kevin, tunashukuru sana kwa time yako bro.
Bwana, poa sana. Alafu cha kuongezea bwana.
Haina noma.
Namshauri tu ndugu yangu Baba Levo aje jimu ya Fay Hero.
Ndio.
Iko karibu sana na ofisini kwake. Kila akikatiza akienda Mbezi, akirudi huku anapita hapa hapa, aje Fay Hero. Lakini nampongeza pia Peter Msechu, sababu Peter Msechu amefanya mapambano najua. Alianza kuweka puto tangia wakati Mama Samia ana promote ilipokuja pale akapungua kilo kadhaa, lakini nimeona akajiongeza bwana, ameingia gym, naona anafanya mazoezi. Tunamkaribisha sisi walimu tupo.
Oh yeah.
Tupo, tutaweza kumpatia diet wakati wowote, saa yoyote anaweza akatembelea pia gym yetu hapa, japo yuko mbali naona anafanya, lakini anaweza akatembelea hapa akapata ushauri mbalimbali.
Nice. So Baba Levo vile ambavyo anaonekana, unaweza kabisa ni unaamini kabisa ukana Baba Levo muda gani ana change?
Baba Levo miezi 3 tu. Baba Levo ana jambo kubwa. Baba Levo kwanza ana nidhamu. Pamoja na miyeyusho yake yote, lakini ana nidhamu. Kwa hiyo mimi naamini akija mazoezini ana uwezo wa kubadilika.
Unamwona Mwijaku akipata six pack na muscles kama zako?
Mwijaku inawezekana. Hakuna mtu anayeshindikana.
Hebu muite Mwijaku Fay Heroes bwana.
Mwijaku we, kama unavyoniona hapa mimi ni trainer, niko mbele yako hapa, ukiniangalia sehemu yoyote ukipata ujumbe huu njoo Fay Hero hapa. Nadhani unafahamiana sana na bosi wetu, njoo Fay Hero hapa sisi tuweze kukubadilisha. Najua unafanya mazoezi, najua unafanya mazoezi, lakini njoo Fay Hero hapa upate vitu. Umestruggle muda mrefu na trainer wako nyumbani anakufundisha mazoezi, nafahamu, lakini njoo Fay Hero hapa kwa result. Mimi nakuahidi. Akija Fay Hero hapa utamuoji mara ya kwanza na tutaanza naye mazoezi ndani ya miezi 3. Sio yule Mwijaku ambao anamsema. Yaani ni Mwijaku mwingine kipande kama
Junior Bell.
Yani kama nanili anayempigia uchawa Harmonize ndugu yake atakuwa amebadilika.
Oh, yeah.
Atafika kule level. Na anatakiwa muonekano.
Au sio?
Unajua kwenye media anatakiwa awe na muonekano.
Okay.
Yeah, ndio.
Kama kamwili kangu hivi na mwanangu Junior pale hivi.
Bwana,
Sisi nataka tukatue kama wewe mfano.
Nyie mwezi mmoja ndugu zangu.
Kweli?
Kwa sababu nyinyi hamna nyama. Nyinyi mnazitengeneza nyama. Kwa sisi tunaongeza vyakula vyenye yani misosi yenye protini zaidi. Alafu tunaongeza na mazoezi. Junior ananikimbia kimbia, anaelewa shughuli yangu.
Okay. Eh bwana, mimi nakupromise wiki ijayo tunaanza.
Eh bwana, wanaona watazamaji. Kwa wiki ijayo akiwa ameshika
Mic.
Kipaza sauti, mkono huo umeongezeka maradufu. Au sio?
Yeah, haina noma.
Kwa hiyo mwezi mmoja.
Okay. All right.
Jamani Junior, usinikimbie bwana.
Inatosha.